Leo kwenye simulizi za viumbe na kuletea simulizi ya mdudu aitwaye nzige. Labda basi tuwaite jeshi la nzige, au si mwalimu wako wa Kiswahili akakufundisha kuhusu biwi la nzige na kundi la nzige? Je, basi leo basi meli yangu itakuzamisha na kukuibua kwa mengi usiyoyajua kumhusu huyu nzige. Yapata kama miaka miwili iliyopita, nazungumzia barani Afrika, baadhi ya mataifa ya barani Afrika hasa Kenya, ikiwemo Kenya, Tanzania, Uganda, Yemen, Rwanda na Burundi na vile vile Somalia. Je, unakumbuka napozungumzia biwi au kundi au jeshi la nzige? Tunazungumzia nzige. Nzige ni mdudu katika jamii ya panzi, ijapo mkubwa na usafiri kwa masafa marefu na kwa makundi, na ndio maana basi wanapokuwa kwenye makundi wakaitwa biwi la nzige au jeshi, au unaweza vile vile wakaita kundi la nzige. Tunapozungumzia nzige hawa, kumbuka wapo aina nyingi. Kwa hiyo tutamzungumzia ama tutazungumzia leo aina moja. Tofauti kati ya nzige na vile vile kuna panzi na isitoshe kuna senene. Tunapozungumzia panzi, je, tunamaanisha nini? Panzi ni mdudu wa jamii ya nzige na halafu umbo lake basi huwa na, unapomwangalia kwa umbali utaona kwamba huwa na meno meusi na hayo meno huwa mawili, ana mbawa 4 na miguu 6. Mara nyingi miguu hiyo ndiyo anayoitumia kujihami au kushambulia adui. Kwa hivyo yule ndiye panzi. Katika jamii hiyo hiyo basi tunamwangazia senene. Hewa. Je, unatokea katika nchi jirani ya Uganda? Kule Uganda basi senene, neno hili kwa taarifa zangu tu, neno hili nakisia kwamba limezaliwa kutokea katika taifa la Uganda, kwa sababu Uganda wanaita nsenene, nsenene au ensenene, aidha nsenene au ensenene, au vile vile utapata baadhi basi naam, utapata baadhi ya maeneo wanaita nakasero. Kwa hivyo senene basi ni panzi wa rangi ya kijani au kahawa ambao mara nyingi hutumika kama kitoweo. Na mara nyingi basi nikakwambia kwamba sio wote wanaoliwa, sio nzige wote wanaoliwa, wapo wengine hawaliwi, wengine ni sumu. Nitakuja kuambia sumu hiyo inakuja vipi. Lakini kikubwa basi wanaoliwa kwa 80% na vile vile wanaopelekwa kwenye makampuni tofauti tofauti kwa ajili ya kusagwa na kutengeneza vyakula mbalimbali. Nitakujuza vipi hivyo. Haya basi. Na inasemekana kwamba nsenene au senene mara nyingi sana huwa au huonekana wakati wa mvua nyingi, maarufu wakati wa masika. Kwa hiyo wengi sana yapata kama miaka miwili tulishuhudia sana kuwaona nsenene, na katika mataifa kama vile Tanzania. Na tunapozungumzia Tanzania utaona wilaya haswa wilaya ya Wahaya kule Kagera na Bukoba magharibi ya Tanzania walikuwepo sana, na vile vile kusini mwa hapa tu Uganda. Vile vile Rwanda, senene vile vile waliwahi kuonekana Rwanda na taifa la Yemen. Na kwa sababu kwamba kunapokuwa na mvua nyingi, nakumbuka vile vile hawa nsenene huonekana mara mbili, aghalabu tu mara mbili kwa mwaka au hata mara moja kwa mwaka, kutegemea basi na msimu wao. Tunapozungumzia hawa nsenene, nsenene ni wadudu ambao wana faida zake ambazo basi tutakuja kuziangazia pembeni. Kisha mara nyingi hao nsenene basi ama huwa na madini ya proteini, vile vile chokaa na chuma. Kwa hiyo ni vizuri sana mtazamaji wangu uweze, unapoona hawa senene basi Uwe na uwezo ama unaweza kuwashika, kuwatayarisha na kuwatengeneza ili wawe kitoweo, kwa sababu basi wana faida nyingi. Kama nilivyokudokeza kwamba hawa huwa na sumu wanapoliwa, hasa baadhi ya hawa senene. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi wanapopulizia au wale wakulima wanapopulizia au nyunyuzia dawa kwenye mimea yao, utagundua kwamba senene hao au panzi au nzige, basi baadhi yao hula vyakula hivyo, na wanapovila vyakula hivyo viingiapo tumboni, basi huwa ni sumu. Kwa hiyo wewe unapowala moja kwa moja, basi kuna uwezekano ukaathirika na sumu hiyo. Na mara nyingi panzi au senene huwindwa nyakati za usiku. Kwa nini basi nyakati za usiku? Kwa sababu mara nyingi mchana utaona wakipaa au wakisonga au wakihama maeneo haya au eneo moja na nyingine. Kwa nini usiku? Vile vile usiku kwa sababu mara nyingi wao huwa usingizini. Wao huwa usingizini, kwa hiyo inakuwa vyepesi sana wao kuwawinda na namna kuwachukua. Vile vile kwenye kampuni ni kwamba wanapowindwa mara nyingi huweza kusagwa ili wawe ungaunga, na baadhi ya kuwa ama na baada ya wao kugeuzwa au kusagwa na kuwa ungaunga, senene basi hutumika kutengenezea mbolea. Hilo nafikiri hukulijua. Ndivyo senene hutumika kutumia au kutengenezea mbolea, katika lugha ya Kiingereza wakasema organic fertilizer au vyakula vya wanyama maarufu animal feeds. Kwa hiyo hawa ndio maana utapata kwamba mataifa kidogo yaliyopaa kiuchumi, nazungumzia taifa la Yemen. Utapata mataifa mengi tu ikiwemo Yemen, mfano mzuri, kwa sababu ndio basi wanaofaidika sana na kutengeneza hawa. Na hapa hata kipindi hicho basi senene hawa walipoonekana hapa Kenya na Uganda na Rwanda, baadhi basi ya wafanyabiashara walikuwa wakisafirisha hadi taifa la Yemen kwa ajili ya kutengeneza mbolea au organic fertilizer na vile vile baadhi ya vyakula vya wanyama mathalani ng'ombe na kadhalika. Vile vile basi usilolijua nikikuregesha katika baadhi ya mataifa kama vile taifa la Uganda, kule Bukoba na vile vile Kagera, Tanzania, utapata kwamba senene basi hutumika kama zawadi kwa mtu wa heshima au hata kwenye hafla za kuoa au hafla za harusi, kwa sababu senene hawa ama zawadi ya senene basi inaaminika kuwa zawadi kubwa miongoni mwa jamii zinazopatikana magharibi ya Tanzania na vile vile kule Uganda. Usichokifahamu vile vile mtazamaji wangu kuhusu au kuwahusu hawa senene basi ni kwamba hawa senene wana umuhimu mkubwa, na vile vile ningependa pia kukusihi kwamba uweze kutafuta au kuwatafuta na kuwala, kwa sababu wana faida zifuatazo. Senene basi inaaminika kwa mujibu wa wanasayansi kwamba huongeza afya ya meno na mifupa. Upo endapo basi meno yako hufa ganzi kila wakati, utamuona mtu anamwambia basi sitaki ukakwaruze kitu kwenye meza au chini ya sakafu, basi naona meno yangu kidogo yananichachawiza. Ndo vile sasa unaweza ukatumia aidha karoti au senene. Na vile vile mifupa, ukikaa sana ama ukiona unachokachoka, basi nenda ukatafute senene, yana uwezo ama wana uwezo wa kukupa nguvu na kudhibiti mifupa yako. Pia senene hutumika hasa kumtibu au kwa yule mtu anayeugua ugonjwa wa upungufu wa damu mwilini maarufu anemia. Kwa hiyo endapo wewe basi unaugua anemia, basi naamini basi unaweza kutafuta senene na kuwala. Vile vile na wale wauguao selemundu vile vile basi wanaelekezewa waweze kuwala hawa senene kwa ajili ya kuwapa protini, kwa ajili ya kuwapa nguvu katika, ili kwamba ugonjwa wote ujapo basi wasiweze wakaugua kwa namna moja ama nyingine. Pia ni tiba ya hawa wauguao ugonjwa wa pumu. Je, wewe una upungufu wa kupumua? Basi Nenda ukatafute senene, maana basi wana faida hiyo. Pia vile vile katika ubongo kwa wanafunzi ama kwa mtu yeyote tu, niseme wanafunzi, mtu yeyote basi anaweza kutumia, kwa sababu husafisha ubongo na kuacha ubongo wako ukiwa na afya nzuri. Vile vile hasa senene wana ama huliwa sana katika mataifa. Ukienda kwenye mataifa kama vile Tanzania, baadhi ya kidogo walio na ujuzi wa namna ya kutumia ama waliowahi kupata taarifa hizi awali, basi utaona kwamba wale wanawake wajawazito, mwanamke ukiwa mjamzito, basi vile vile wanakusihi uweze kuwala hawa senene, maana wao pia vile vile humfanya mtoto aliye tumboni yani kuwa kumfanya awe na afya nzuri, kina mama wajawazito. Vile vile mwisho ni kwamba wanakupa afya nzuri kijumla tu. Kwa hiyo hata na mimi hapa kutoka kwenye jukwaa langu la Kaka Fred, basi nakusihi ewe mtazamaji wangu, nenda ukawatafute senene kwa afya yako bora. Naamini basi ungependa labda kujua namna na jinsi hawa senene wanavyotayarishwa. Mwanzo basi, baada kumbuka basi awali nikakwambia kwamba senene, panzi au hata nzige wote hao huweza kuwindwa nyakati za usiku. Nikakwambia kwamba mchana mara nyingi wao huwa huhama sehemu moja hadi nyingine. Kwa hiyo usiku basi wao huwa usingizini. Baada basi ya kuwawinda, mara nyingi hubebwa na kutiwa kwenye magunia na kuoshwa. Kuna njia mbili za kumtengeneza huyu senene. Njia ya kwanza, unaweza kumuondoa mbawa zake kwa kumtia kwenye maji moto au na hasa yale maji yaliyo na chumvi. Chumvi hiyo basi humsaidia yule anayetengeneza kuyaondoa ama kuondoa yale mbawa, na vile vile kuondoa zile mbawa pamoja na hiyo miguu. Kumbuka pia chumvi, ama unapotia chumvi kwenye senene hawa, hata wawapo, si lazima kwamba wapo uweke kwenye maji moto. Unaweza aidha kutumia maji moto na chumvi, au labda uweke tu kwenye beseni na kisha utie chumvi. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kutia chumvi, wale senene hula chumvi, watakula chumvi ndio, lakini baadaye basi inasemekana kwamba wataisha nguvu, kisha mbawa hizo basi zina uwezo wa kuchomoka zenyewe, na vile vile hiyo miguu yake ya miba huisha nguvu na kuchomeka au kuchomoka yenyewe. Au unaweza pia kutumia kisu kudondosha kwa kukata zile mbawa na kukata zile miguu yake. Chumvi basi huondoa mbawa na miguu, na vile vile chumvi huwekwa wakiwa hai. Ikiwa hai unaweza kuweka pale chumvi, na wengine utapata baadhi ya maeneo huwala wakiwa wabichi. Eti naam. Je, wanafanyaje? Huwapa chumvi. Chumvi hiyo wana uwezo wa kula. Kwa hiyo baada yao kula chumvi, eti ukiwala hamna haja ya kuongezea tena chumvi. Naamini basi nimekufundisha kwenye simulizi yetu leo tumemwangazia nzige au senene na panzi, jamii yoyote nzima. Je, ungependa tuangazie kipi au ungependa tuangazie lipi? Naomba tu niachie maoni kwenye comment pale chini uweze kunielezea, aise, leo naomba tuangazie kitu fulani. Mwisho wa siku basi tutakuzana pamoja, tukuze lugha ya Kiswahili. Siku zote ukasema kwamba ukipendwa na mfalme penda na wengine. Baada basi ya kusikiliza makala haya, sambaza ili na wengine wajue wewe ulijua zamani. Tukutane kwenye video ifuatayo. Naitwa Kaka Fred.